Mzozo baina ya rais na naibu wake Rigathi Gachagua unazidi kuzua tumbo joto kwa wananchi na kuwaacha wengi na maswali kichwani. Kufikia sasa kuna mswada ambao umewasilishwa bungeni kuhusu masuala yanayomhusu naibu rais Rigathi Gachagua na unatarajiwa kusomwa bungeni Jumanne mchana. Viongozi wa kidini mjini Malindi wamejitokeza na kukemea vuta nikuvute hii, huku wakisisitiza haja ya viongozi hao wawili kupatana, kwani wana ushawishi mkubwa kwa wananchi na fahali wawili wanapopigana nyasi ndizo huumia. Viongozi hao wa kidini kutoka madhehebu mbalimbali, wananchi pamoja na washikadau kutoka mashirika ya kutetea haki za kibinadamu walijumuika katika maandamano ya amani mjini Malindi, ujumbe ukiwa kudumisha amani, wajibu wetu wa kijamii kwa maisha ya ujumuiya. Wakiongozwa na Padri Ambrose Muli kutoka Jimbo Katoliki la Malindi, wamekosoa vikali mzozo huu baina ya rais na naibu wake.
Rais na naibu wake kuzozana, tunawaombea sisi waweze kupatana, kwa sababu wanapozozana wanaoumia ni wananchi. Wale ambao waliwachagua wafanyie kazi wanataka kuona wakifanya kazi, hawataki kuona wakizozana.
Kila mtu ana haki kutangaza msimamo wake. Kwa hivyo sisi ni kuomba amani, na ujumbe kwangu kwa viongozi wanaozozana ni kuwa tushikane pamoja ili tuendeleze Kenya yetu mbele.
Tunaamini kama viongozi wa madhehebu ya dini kwamba uongozi unatoka kwa Mungu, na kama unatoka kwa Mungu basi hawa watu wawili sharti wamwangalie Mungu na waweze kuacha yale ambayo labda hayatoki kwa Mungu, waweze kuzungumza, na katika kuzungumza kuna maelewano. Lakini sisi kama wananchi na kama viongozi wa dini tunaona hili jambo kidogo limekwenda pecha.
Tunawarai viongozi wetu, wananchi na washikadau wote waweze kuona kwamba wamefuatiliza masuala ya haki. Maanake ukiwa na haki hakuna vurugu, ukiwa na haki kuna amani, kila mtu atakuwa amefurahi, na kwa hivyo hamtakuwa na sababu ya vita ama watu kukosana. Kwa hivyo tunasisitiza sana sana kwamba tuweke haki ndio tuwe na amani.
Wabunge wawasaidie kuelewana, sio kuwatenganisha. Sisi Kenya tunataka umoja, tunataka ushirikiano. Hatutaki mambo ya kuzozana, manake tayari maisha ni magumu na watu wanaumia, na hatutaki mizozano hasa ya viongozi wale ambao ndio wakubwa kabisa serikalini. Kwa hivyo tunaomba wakae na wapatane.
Kutoka Jimbo Katoliki la Malindi, jina langu ni Ronald Thoya na hii ni Sauti ya Jimbo.